Kwanza tutaondoka na wewe. Tutaondoka na wewe kwenda polisi, na kama kuna mhusika mwingine ambaye atahusika basi atakuja polisi. Sawa bwana. Lakini sisi tutakuretain mpaka pale tutakapopata ushirikiano wa kama kuna mtu mwingine, well and good. Lakini kwa sasa na tumekuonyesha, wewe mwenyewe umeona hali halisi ilivyo. Na hatujui hii nyumba alikuwa anakaa daktari, lakini mbele yake pia kuna hospitali. Kwa hiyo manake assumption zetu ni kwamba haya maji yameanza kuibiwa tangu kipindi hiko, huduma za hospitali hapa zinaendelea. Unaweza ukaona ni maji kiwango kiasi gani ambacho kimeibiwa na ambacho hakikulipwa tangu kipindi hiko. Sawa bwana. Kwa hiyo sisi tutaondoka naye, kamanda utatusaidia, tutaondoka na huyu bwana, taratibu zitafuatwa. Hapa leo tumekutana na tukio lingine la mteja ambaye kwa muda usiojulikana amejiunganishia maji kinyume na taratibu. Mteja huyu ana nyumba ya kuishi, lakini pia alikuwa na huduma ya hospitali mbele ya nyumba yake ambayo anaishi. Mnaweza mkaona hapa tulipo, hii ni mita yake ya maji, lakini laini yake ya maji imepita hapa na pale nyuma. Mnaweza mkaona hii ndio laini ilikuwa inaingiza maji kwake, ametap pale nyuma ya laini ya maji iliyokuwa inaingiza kwake, na baada ya kutap amechukua ile laini ya pale nyuma akaiunganisha akaileta mpaka hapa, akatengeneza gate valve ambayo ina control maji ya wizi. Kutoka hapa akaja akaiunganisha hii bomba inayopitisha maji ya wizi mpaka kwenye connector pale, ambako mahala hapa ndipo ambapo anaweza kuamua aidha atumie maji ya wizi au atumie maji yanayotoka kwenye mita. Kwa kitendo hiki, manake alichokuwa anakifanya ni kutumia maji kidogo sana kwenye mita na badala yake maji mengi akawa anatumia yale yanayopita kwenye laini ya wizi. Nichukue fursa hii kwa wakati mwingine tena kuwaeleza na kuwataarifu wananchi wa Kigoma, kama tulivyotangulia kusema kwamba kwa sasa tuko kwenye zoezi kabambe la kubaini wale wote wanaoiba maji na wanaotumia maji kinyume na taratibu. Zoezi hili ni endelevu na tutakuwa wakali kwelikweli. Niendelee kuwashukuru wananchi wenye mapenzi mema na nchi hii na wenye mapenzi mema na mkoa wa Kigoma ambao wana uchungu wanapoona serikali inatoa pesa nyingi kugharamia miradi ya maji ili wananchi wapate maji safi na salama, alafu kuna wananchi wachache ambao wanatumia maji hayo kinyume na utaratibu.
Bora mara 10. Serikali ifanye ukaguzi kwanza, moja, ifanye ukaguzi katika nyumba zote, ianze kufanya ukaguzi katika nyumba zote kuhakiki, kujua kwamba hawa watu je, wanalipia maji au hawalipii. Na wakikagua, kuna baadhi ya nyumba zingine utazikuta kwamba hazilipii. Kama hivi leo nimesikia kwenye taarifa ya habari mkoani Kigoma kwamba kuna watu wawili wamekaa miaka 10, miaka 10 hawalipii maji. Unaona? Sasa wananchi hawapendezwi hivyo, na sisi ambapo ndio serikali ambayo ya mkoa wa Kigoma tulikuwa tunategemea kuona kwamba watu ambao kuweza kupata maji kwa uhakika, lakini leo sasa unakuja kukuta kwamba kuna watu wamejinufaisha wao peke yao tu binafsi. Unaona? Mimi nasema kwamba kwa mimi miongoni, mbali na watu wengine, hatupendezwi.